Maliza mpira salama. Nadhani mchezo kama mlivyoona, mchezo ulikuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa wametuhukumu, na wao walifanya makosa tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo kijumla tuliona kuwa game plan tuliokuja nayo kwa kweli, kwa upande wangu nimepasi, kwa sababu lengo kuu kwanza ni kuweza kuhakikisha tunadhibiti sehemu ambazo za viungo na tumefanikiwa. Kwa hivyo kwa kweli niwashukuru vijana wamepambana, na vile vile napongeza Simba kupata matokeo kwa sababu ni mchezo muhimu kwao na vile vile ni bingwa mtetezi. Kwa hivyo naye tumtakie heri huko mbele na kuelekea.
Kwa namna mchezo ulivyouona, unafikiri ulistahili kupata matokeo haya?
Nastahili kupata matokeo ya kufunga goli moja. Nimesema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisemi kama mwalimu nastahili kufungwa. Mimi nistahili kushinda. Lakini imetokezea tumefanya kosa, wameweza kutuwin na sisi wamefanya makosa, tumeshindwa kuwatumia nafasi zetu.
Kukosekana kwa wachezaji kama Morrison, Boko, pengine unafikiri ilibadilisha game plan yako kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ningependa uniulize swala linahusu timu yangu kwa sababu hiyo timu atakapokuja kocha Simba utamuuliza swala hilo. Mimi niulize timu ya JKT kumkosa Nurdini, kumkosa nani Mgandila nikujibu, lakini hilo swala kwangu mimi ni gumu kulijibu.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante sana.
Timu yako ilionekana ikiweza kuhimili mikiki ya Simba, kuonekana bora katika kutengeneza nafasi, ila safu yako ya ushambuliaji ni kama imekuangusha leo. Shida ilikuwa hasa nini? Kwa sababu ilikuwa na ukiangalia kuanzia sehemu ya kiungo mpaka ukiachana na kosa ambalo lilizaa goli kwa Simba, timu yako ilionekana iliweza kuhimili Simba kuanzia safu ya ulinzi mpaka sehemu ya kiungo, ila shida ilikuwa katika safu yako ya ushambuliaji.
Nakubali kwa sababu safu ya ushambuliaji ilipoteza umakini kidogo na hasa ukiangalia na plani ambayo tulikuja nayo tulikuwa tunatumia striker wawili. Kwa hivyo kila time nao walikuwa wamepewa majukumu mengine ambao walikuwa wanatakiwa wafanye, lakini tunapata mpira kweli walikuwa wanapoteza umakini kwa lile ambalo tulikuwa tuna zaidi kuwasisitiza kuwa waendelee kutafuta chance pale waivyo wapewe mipira, lakini sasa na wao walikuwa wanakamata lile jukumu ambalo tulikuwa tumewapa wakati tunashambuliwa. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kuna wakati wanachelewa kuingia katika box.
Mchezo huu kocha, unakupa nafasi gani au mwanya gani kuanza kujiandaa kuelekea katika mchezo wako unaofuata wa ligi daraja la kwanza? Kwa sababu nasema umepata kama mechi ya tatu.
Sisi tunashukuru kwa sababu hii mechi ni mechi lazima ucheze, kwa sababu hii ni ligi ambayo ya mtoano, ni moja katika ligi zetu Tanzania. Mimi kwa kweli ni timu yangu ndio hivyo ilivyo, na leo nimesema kuwa tumekuja kucheza na Simba, ni moja katika kutupa confidence zaidi tunakoelekea, tuone kuwa na mechi ijayo tunapambana kwa namna ambayo tulikuwa na leo tuweze kupata matokeo, kwa sababu huko ni muhimu sana kwa sisi kwa sasa.
Shukrani sana.
Kwanza ni tumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza salama, lakini sisi target yetu ilikuwa ni kuweza kuqualify katika hatua hii, kwa sababu ukiangalia mechi za leo ni mechi za mtoano, ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo kikubwa sisi tuliangalia kuweza kuqualify. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumekwenda kuwatuma.
Coach.